Lakini kwa upande mwingine kwa Mo Dewji licha ya kwamba anataka kuwekeza, lakini pia ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba, anataka pia kupata kitu ndani ya klabu ya Simba. Lakini mimi kitu ambacho nakiamini siku zote ni kwamba hivi vilabu vipo kwa ajili ya interest za watu fulani. Yaani kuna watu ambao wako pale hawataki haya mabadiliko pia yafanyike kama ambavyo Mo Dewji anazungumza, kitu ambacho hata mimi naamini kwamba kinatokea. Haiwezekani mchakato ufanyike ndani ya miaka 6 haukamiliki, wakati ni swala la document tu, kusaini, kuzungumza, kusaini, kuzungumza, kusaini.
Sasa kwani mimi Tagato, mimi nachotaka kuuliza, mchakato haujakamilika, lakini tume unatambua kama mchakato unafanyaje? Umekamilika. Ndani ya klabu ndo anasema Mo Dewji haujakamilika. Ila sisi Mo Dewji tunamuita kama nani? Si ni mwekezaji ndani ya klabu ya Simba? Je, amewekeza ile thamani ya pesa bilioni 20 ndani ya klabu ya Simba?
Sasa mchakato si hujakamilika?
Haujakamilika kwenye nini? Yaani kwenye sababu ipi? Mimi ninachokiona, Mo Dewji anachezea mindset za wana Simba, anachezea sisi akili, sisi watu ambao ni wadau wa soka. Mo Dewji anatakiwa atie bilioni 20 kwenye klabu ya Simba, aendelee na maisha mengine. Kwa mfano tu mdogo, hii klabu ya Simba ambayo sisi tunaitazama hapa ina mabango mangapi kwenye jezi yake ambayo ni makampuni ambayo yapo ndani ya biashara za Mo Dewji?
Bilioni 20 ziko wapi?
Ndio hapo tunapojiuliza.
Nisaidie.
Na tayari yeye ana asilimia 49. Bilioni 20 ziko wapi?
Tulipewaga cheki ile kwamba zimehama, ameshazitoa, zipo kwenye benki, lakini hizo zimeshakuwa kwenye benki, lakini kwenye akaunti ambayo ni akaunti ya siri.
Manake kama mchakato haujakamilika, tafsiri yake Simba hawawezi kuziaccess zile bilioni 20.
Akaunti ya siri ya nani? Bilioni hazijawekwa. Ndio maana yake.
Sio?
Wanazi access vipi wakati mchakato hujabadilika?
Ndio maana nikawa nasema maana yake kama basi kwa tafsiri hiyo maana yake Mo anajitolea tu.
Zile pesa zimewekwa kwenye akaunti ya siri, si ndio? Lakini ikitokea mchakato umebadilika, maana hata akaunti ya benki ya Simba itabadilika kutoka Simba Sports Club kwenda Simba Sports Club Company Limited, ambao akaunti ikisomeka hivyo, maanake bilioni 20 zitaenda kuingizwa kwenye ile akaunti ya benki ambayo ni Simba Sports Club Company Limited.
Subiri. Kwanza ya siri.
Lakini kwa sababu mchakato hujabadilika, ile pesa haiwezi kuwekwa pale.
Yeah.
Yani inawekwa pale kwa mantiki gani? Ili iwekwe ile pesa pale, lazima mchakato wa mabadiliko ukamilike. Hilo liko wazi kabisa.
Ukamilike wapi?
Lakini sasa hivi haziwezi kuwekwa pale kwa sababu mchakato wa mabadiliko bado.
Yeah.
Kama Mo Dewji anakwamishwa, inabidi hizo bilioni 20 ziendelee kukaa kwenye akaunti ya siri kama ambavyo tuliona kipindi kile, na sasa hivi iko hivyo. Lakini mchakato ukikamilika, hela ile itahama. Mimi naamini kwamba Simba haiwezi kufanya kitu bila Mo Dewji. Yaani hilo liko wazi. Ikitokea leo Mo Dewji anajiondoa ndani ya klabu ya Simba, klabu ya Simba itarudi kwenye yale maisha yake ya zamani.
Kivipi? Hapana. Hapana, mimi nakataa. Mimi nakataa hicho kitu.
Nitakuonesha mfano mdogo.
No, no.
2012 Simba ilifanikiwa sana, si ndio? Mo Dewji alikuwepo ndani wakati unapata ile unbeaten kama unakumbuka.
2003 Simba wanaenda kucheza pia hadi ile finali.
Huko tumerudi mbali, huko tarudi mbali. Sawa?
Sasa tunataka utaje mafanikio yote na mimi
Mafanikio sasa.
Mimi nataka tu nataka haya karibuni.
nitakusaidia.
No.
Of course 2003 pia Mose alikuwepo.
Sasa.
2003, si ndio?
Alikuwepo pia wakati Simba anacheza finali.
Yes. Finali.
Miaka yote hii mitano Simba anafanikiwa robo finali, Simba mimi nakuelewa una mantiki kwenye
Nataka niwakumbushe tu watu kwamba 2012 baada ya Simba kupata zile unbeaten, Mo Dewji alikuja aka step up down. Baada ya ku step down, Simba ikabaki bila Mo Dewji. Sawa? Ilikosa ubingwa mpaka 2017.